Kuna watu wana mikwara, lakini angalia mkwara huo unampiga nani? Kwa sababu kumpiga mkwara Vladimir Putin, hii ni sawa na ile wanasemaga mpiga ukuta huumia mwenyewe. Nimeongea haya yote kwa sababu ya kijana mmoja huyu ambaye ni mropokaji siku zote, lakini ambaye amepewa dhamana ya kuongoza nchi, hasa taifa la Ufaransa. Huyu sio mwingine ni Emmanuel Macron. Kijana huyu Emmanuel Macron amekuwa mropokaji sana sana sana, na imetokea kama mara tatu hivi, na nyingine ni hapa juzi juzi tu hapa kwenye mwezi huu wa 4 hapa juzi tu hapa alikuwa anawaambia watu wa Ulaya kwa nini wanakuwa ni waoga na ni kwa nini hawataki kwenda kupeleka jeshi au kuipeleka NATO hapo Ukraine kwa ajili ya kumvamia Vladimir Putin au kwa ajili ya kuivamia Urusi. Nafikiri hiki kitu mnakumbuka vizuri sana, huyo Emmanuel Macron alichokuwa anakiongea. Na swali tukawa tunaulizana hapa, mimi na nyinyi ndugu zangu, kwa sababu nyinyi ndio ndugu zangu nyinyi. Nikawa tunaulizana swali, je, Emmanuel Macron ni kwamba ana uchungu sana na watu wa Ukraine? Jibu likawa ni hapana. Je, Emmanuel Macron ni kuwa anampenda sana Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo? Jibu likawa ni hapana. Jibu likawa ni nini? Jibu likawa ni kwa sababu huku makoloni yake huku Afrika Magharibi hapo kama Mali, Burkina Faso, hapo Niger na sasa hivi Chad. Chad, by the way, yule kijana ambaye anaitwa Mahamat Idriss Déby ambaye alikuwa ni mtoto wa mzee Deby wa Chad na ameshashinda tayari uchaguzi, maana alikuwa ameingia hapo kwa sababu baada ya kumuua Idriss Déby, maana alienda kupambana na alifia kwenye uwanja wa mapambano. Mwandagasa anasema kuwa hii ndio tofauti ya mzee Idriss Déby kwa sababu alikuwa ni mwembamba na alikuwa ni mwanajeshi yule mzee na amefia kwenye uwanja wa vita akiwa anapambana, tofauti na viongozi wengine wanafia hospitali wakati wana pressure, wakati wana kisukari, wamekula hela za wananchi, wamekula rushwa, wanafia hapo. Iko namna sasa hii ilikuwa tofauti kidogo kwa mzee Idriss Déby. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa naye ameshashinda. Kwa hiyo huyu Emmanuel Macron akawa na uchungu sana na nini na haya makoloni, ndio maana akawa anaropoka sasa kuwa Umoja wa Ulaya, kwa nini mnakuwa na uoga? Kwa nini tusiingie moja kwa moja kwenda kumvamia mtaalam na mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin? Kauli hizi zikawa sasa zimeanza kumgharimu Emmanuel Macron. Na Vladimir Putin alisema hivi, maana wakati tu hii juzi, wakati baada ya kuapishwa, maana kumbuke alikuwa ameshinda uchaguzi wa urais wa Urusi, sasa akawa amechaguliwa kwa amekuwa ni rais mteule ambaye alikuwa hajala kiapo. Ndio juzi hapa kala kiapo kwa mara ya 5 Vladimir Putin amekula kiapo, na baada ya kula kiapo kwenye hotuba yake akaongea hivi, akasema tunataka watu hawa wa magharibi wasijaribu kufanya wanachotaka kukifanya, kwa sababu wanachotaka kukifanya kitagharimu na kitaingiza dunia kwenye kwenye vita vya nyuklia, vita ambayo ni mbaya, haijawahi kutokea. Tukumbuka 1945 Hiroshima na Nagasaki na madhara yake ya vile vita vya nyuklia mpaka leo hii, maana ni Marekani ndo alipigaga miaka hiyo wakati wa vita vya pili vya dunia, madhara yake yanaonekana mpaka leo hii. Kwa Putin akawa amesema kuwa tutaingia sasa kwenye nini? Kwenye vita vya nyuklia. Sasa hapa baada ya kutangaza hivyo, na kitu kingine alichokiongea juzi hapa, alichokiongea Vladimir Putin baada ya kuapishwa, alisema ambaye ataleta jeshi, kwa sababu Ufaransa sasa alikuwa ametangaza kuwa anapeleka kikosi pale wapi? Pale Ukraine, ili sasa wakabiliane vizuri na mtaalamu Vladimir Putin, mtakatifu wa vita. Na watakatifu hawaongeagi mambo mengi. Watakatifu ni mambo machache tu. Yaani wanaongeaga vitu simple tu. Yaani mpaka wewe mwenyewe unasema hapa ni nini au ni jambo gani hili linalotokea. Kwa hiyo huyu sasa Vladimir Putin alichokiongea akasema nchi yoyote itakayoleta jeshi hapa Ukraine kwa ajili ya kuja kupigana na Urusi, sisi hatutaipiga Ukraine, ila tutatuma mizigo huko huko kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo akaonya mataifa mawili. Taifa la kwanza likawa ni taifa la Ufaransa kwa Emmanuel Macron, na taifa la pili likawa ni Uingereza kwa huyu Mhindi anaitwa Rishi Sunak, huyu ambaye ndo PM sasa wa Uingereza baada ya kuwa walimteua na iko namna hiyo. Sasa Emmanuel Macron amekuja sasa ametulia. Maana hii ni juzi hapa ambapo Xi Jinping aliitembelea Ufaransa kwa sababu China anatafuta sasa nini ile kuweka diplomasia, na Xi Jinping ameongea, amesema kuwa panahitajika paitwe sasa, kwa sababu Xi Jinping katika hekima alizoziongea, kwa sababu wale ni wazee, ndio maana siku zote naongeaga kuwa jamani, wazee wasikilizwe. Xi Jinping yule ni mzee, katika hekima zake alizojaribu kumwambia huyu kijana Macron, amejaribu kumwambia kuwa inabidi mfanye kila namna ili kupatikane amani kati ya Urusi na Ukraine, na akasema kuwa hakunaga migogoro inayotatuliwa kwa vita. Vita vitaleta madhara zaidi, vita vitaangusha uchumi. Kwa hiyo inabidi kutafutwe namna sasa ya kufanya nini, ya kutatua huu mgogoro kwa njia ya amani. Ndio sasa umeona Emmanuel Macron akaanza kuongea sasa, akasema mnene, sisi kimsingi hatuna ugomvi na Urusi na wala hatuna ugomvi na Moscow na wala hatutaki kuwa eti utawala ule wa Urusi uweze kuondoka. Hapana, sisi hatuna ugomvi, ila tulichokuwa tunakiongea ni kuwa kama Zelensky vile ambavyo amekuwa akiomba msaada wa silaha, basi hapo kwenye silaha ndio tutakapomsaidia. Lakini kuwa tuna ugomvi na Putin, sisi hatuna ugomvi na Putin wala hatuna ugomvi na Urusi. Ndiyo sasa ikaja kauli ya mwanamama Maria Zakharova ambayo ameuliza kama hamna ugomvi na Urusi, kama hamna ugomvi na taifa la Urusi, ni nini sasa kilichokuwa kinakufanya unasema unatoa jeshi Ufaransa kulipeleka nchini Ukraine? Ni kwa sababu ameogopa muziki sio wa kawaida, na wanamjua Vladimir Putin ni mtu wa kusimamia kauli zake. Na Umoja wa Ulaya nashangaga, waga wanajisahaulishaga sana, lakini wana akili, sio kuwa hawana akili. Ujue kabisa kuwa wana akili, kwa sababu hii huyu Emmanuel Macron wakati amekuwa akiongea kuhusiana na kupeleka jeshi nchini Ukraine kwa ajili ya kukabiliana na Urusi na kumpelekea, maana kama Putin alivyotoa onyo hili la hizi silaha za nyuklia kuwa atapiga mataifa mawili, hili la Uingereza na taifa la Ufaransa, kwa sababu hata na Uingereza huyu Rishi Sunak naye alikuwa anataka wapeleke pale silaha alafu wampe jamaa aweze kuvamia moja kwa moja Moscow. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa unakumbuka Vladimir Putin baada ya kutangaza vile kuwa tutaipiga moja kwa moja, ndio unaona sasa amefanya nini? Amepoa, ametulia kidogo, anasema sisi hatuna ugomvi. Sasa hauna ugomvi, kwa nini ulitaka kupeleka silaha huko? Ni baada ya kusikia alichokiongea Putin na kuwa nitapiga nchi ambayo itasaidia Ukraine. Si nitaipiga Ukraine, ila nitadili na nchi itakayomsaidia. Na watu wa Ulaya nimekuambia hapa wana akili, kwa sababu wakati huyu Emmanuel Macron anaongea hayo kuwa wasiogope waende wamvamie Urusi, huyu Jens Stoltenberg ambaye ni katibu wa Umoja wa NATO, huyu alikuwa na akili. Huyu akasema hapana, tukifanya hivyo ni kuingia moja kwa moja kwenye ugomvi na taifa la Urusi, na sisi hatutaki kufanya hivyo. Ndio maana unaona nakwambia sio kuwa hawana akili, huaga wanajizima data, lakini wanaelewa muziki ulioko pale ni muziki wa namna gani. Ndio maana unaona hata Marekani baada ya kupeleka ATACMS, makombora haya hatari kabisa na mifumo hiyo ya ulinzi ya ATACMS, unaona pia Marekani alikuwa anamwambia Mjerumani apeleke makombora yake ambayo ni long range, ambayo ni Taurus, naye apeleke, lakini Mjerumani akakataa, akasema hii ni kujiingiza kwenye conflict ya moja kwa moja na mtaalamu au mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo hiyo akawa ameiongea hivyo. Sasa Emmanuel Macron ameshusha sauti, anasema hatuna ugomvi na Urusi kwa sababu hatuwezi tukagombana na Urusi, na wala hata sisi sio kuwa tunataka Urusi sijui. Mbona mwanzo Emmanuel Macron, mbona ulikuwa na kihelehele? Mbona ulisema nataka nipeleke huko nini, nipeleke jeshi huko, kwa sababu huyu inabidi avamiwe kule kule? Ni kwa sababu ameona, kwa sababu hao watu wa Ulaya wakumbuke pia yule mwanamama Yulia mjane wa Alexei Navalny alivyowaambiaga Umoja wa Ulaya, akasema Putin ni mtu Wa kusimama na kanuni, ni mtu wa kusimamia anachokiongea, ni mtu wa kusimamia kitu anachokiongea amemaanisha, na mkimchukulia poa, matokeo yake baadaye yatakuwa ni mabaya. Ndicho mwanamama Yulia alichowaambia Umoja wa Ulaya, akasema nyinyi chezeni tu, lakini Vladimir Putin ni mtu wa kusimamia maneno yake. Akisema nitafanya atafanya, akisema nitapita hapa, haijalishi mtamwekea ukuta, mtaweka sijui mawe, atapita na atapita. Alichokiamua amekiamua. Kwa hiyo Emmanuel Macron ametuliza sasa munkari baada ya Putin kusema kuwa mtu atakayeleta jeshi Ukraine hatutadili na jeshi lile lililopelekwa pale Ukraine, maana huko si anajua tu operation hiyo inaendelea, lakini akasema tutadili moja kwa moja na taifa ambalo limepeleka jeshi pale Ukraine, sisi tutapiga nyuklia huko huko. Ndio umeona Emmanuel Macron sasa, hey, mnene, hey, mkubwa, hey, ngoja sasa tuongee sasa. Unajua sisi bwana hatuna ugomvi na hata hivyo hatuwezi kupeleka jeshi, tulikuwa tunasema tu ni msaada tu wa kibinadamu, wakina Zelensky wakiuhitaji, ndio maana unaona huyu Emmanuel Macron amepoa. Putin sio wa kuchezea, Putin sio wa kumpiga mikwara ya mbuzi, Putin sio wa kumdhihaki, maana Putin yule ni mtu wa kusimamia kauli zake. Asanteni sana ndugu zangu.